Mtazamaji, kwa majina naitwa Antonia Ngore, ni mtangazaji wa kipindi cha Neno la Mungu. Siku ya leo tuko na mwalimu wetu mpendwa, ametuandalia neno zuri kabisa. Karibu tutazame pamoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Maria Maingu, ni mwalimu wenu wa siku ya leo. Tuna somo linalosema msamaha. Msamaha ni nini? Msamaha ni ile hali ya mtu kukukosea, na anapokukosea unahitajika kumsamehe, na usipomsamehe kuna madhara ndani ya kutokusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Na tuna neno ambalo tutalipata kutoka Mathayo ile sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 15. Hii ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ambayo ni sala ya Mungu mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha kusali. Ukianza na ile aya ya 12 inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Ndugu zangu katika Kristo, kumbe Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha msingi wa kusamehe. Kwa maana yake sisi tusipowasamehe wadeni wetu, hata Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe makosa yetu. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kurudi miguuni pa Mungu kuhusu kuomba msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukiendelea mbele kidogo anasema kwamba na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Maana yake unapomsamehe mwingine unampa Mungu chansi ya wewe kukupitishia zile baraka ambazo unatakiwa kuzipata. Maana yake hata sisi tusiposamehe wanaotukosea, hata Mungu Baba wa mbinguni hata tusamehe. Ndio unakuta kuna magonjwa tunayapata, kuna kisukari, magonjwa ambayo ni ya kutisha yanakupata kwa sababu wewe hauko tayari kusamehe. Na tunapokuja kusema kwamba tunaposamehe wanaotukosea, tunapata mlango zaidi wa baraka kwenye maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo tena. Na tunaona Bwana wetu Yesu Kristo wakati anasulubiwa, yuko pale msalabani. Neno lake la mwisho kabla ya kukata roho, aliomba msamaha, aliwaombea msamaha wale waliomkosea. Kimsingi walimsulubisha bila kosa. Na kwa kutambua hilo akasema, Baba, wasamehe makosa yao kwa sababu hawajui walitendalo. Yamkini wao walikuwa wanamsulubisha kwa kuona kwamba tunafanya sahihi, lakini bila kujua kwamba wanaolitenda si sahihi. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kwenda kwa baba yake, anamwambia wasamehe makosa yao kwa sababu hawajui wafanye nini walitendalo. Ndugu zangu katika Kristo, kumbe ninaweza nikawa nimemkosea mtu au nimekoseana na mtu fulani, nikasema huyu mtu sitomsamehe mpaka naenda kufa kabisa, sitomsamehe, lakini bila kujua kwamba huyu mtu kwa kutokumsamehe kwangu kunaniletea madhara. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kutamka kwamba wasamehe, pale pale alifanya nini? Alisalimu roho yake. Baada ya kutangaza msamaha akasema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Maanake kumbe Bwana wetu Yesu Kristo asingeweza, sangine angeweza kufa, asingeweza kufufuka kwa sababu hakusamehe. Lakini baada ya kutangaza ule msamaha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pale pale tunaona mlango unafunguka. Anasema sasa, Baba, mikononi mwako nafanya nini? Ninaiweka roho yangu. Kutangaza msamaha. Mara nyingi tumekosewa vitu vingi sana, lakini sisi tumekuwa ni sababu ya kujifungia milango kwa watu waliotukosea. Tunaona kwamba tuko sahihi. Huyu mtu mimi alinikosea na kweli alikukosea, lakini kutoka kumsamehe kwako kunasababisha wewe kukuletea majeraha. Na yule mtu aliyekukosea hawezi kujua huyu mtu anaumia namna gani. Unayeumia ni wewe uliyekosewa. Kwa hiyo leo tunatakiwa turejee tena, tujifunze kuhusu msamaha. Kumbe nisipomsamehe yule mtu aliyenikosea, ninapata majeraha mimi, ninaumia mimi. Kwa hiyo tunatakiwa kuachilia, na unapoachilia unakuta mambo yako yanaenda vizuri, kwa sababu tayari kuna neema uliyoiachilia kwa yule mtu. Usiposamehe na kuachilia, maana yake Unaweza ukasema kwamba labda mimi nimemsamehe fulani, lakini hujamwachilia kutoka moyoni. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kusema kwamba wasamehe waliokukosea, usamehe wadeni wako. Ukiwasamehe wadeni wako, na Baba wa mbinguni anafanya nini? Anakusamehe. Manake kumbe hata mimi kuna watu ambao niliowahi kuwakosea. Wale watu ambao niliowahi kuwakosea, nikimsamehe huyu aliyenikosea mimi, ninapata mlango wa kusamehewa yale makosa niliyowahi kuyakosa kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Kwaresima ni kipindi cha kujichunguza, kipindi cha kujitafakari kwamba ni mangapi nimemkosea Mungu, mara ngapi nimemkosea wanadamu. Yamkini kuna mtu anazidi kukuletea majeraha, unasema kwamba yule mtu, yani mbona yuko namna hii? Tukiangalia pia mtumishi wa Mungu Stefano, tusome hii Matendo ya Mitume, tuone namna jinsi ambavyo Stefano alivyowasamehe watu ambao walikuwa wanafanya. Tena alipiga magoti akaomba msamaha juu ya wale watu waliokuwa wamefanya nini? Waliokuwa wamemkosea. Tumsifu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 aya ya 54 tunaona namna jinsi ambavyo mtu anaweza kukuchukia kwa lile neno zuri sangine uliliwakilisha kwake, yeye akaona ni baya, na kwa ule ubaya yeye akaingiwa na chuki. Ile chuki aliyoingia yeye, wewe isiwe mlango wa kukufanya kuto kumsamehe yule mtu. Wewe iwe sababu ya kufanya nini? Ya kumwachilia. Unapomwachilia yule mtu, unampa neema za, unampa Mungu neema, yaani unajipa wewe mwenyewe neema ya kuona utukufu wa Mungu zaidi. Maana yake kumbe huu msamaha ni faida yangu mimi mwenyewe, sio faida ya mtu mwingine. Ninapomsamehe mtu, ninafaidika mwenyewe. Sio kwamba anafaidika yule mtu. Ninafaidika mwenyewe kwa sababu ninapomsamehe yule mtu ninapata baraka kwangu, ninapata kujibiwa maombi yangu. Kumbe saa nyingine sijibiwi maombi kwa sababu sijasamehe. Saa nyingine naona mbona magonjwa yanazidi kwangu, kumbe kwa sababu huu ugonjwa unasababishwa na nini? Na kutokusamehe kwangu. Na ndio maana mpaka leo nateseka. Amina. Na nadhani mnanielewa. Tukisoma ile Matendo ya Mitume ile sura ya 7 aya ya 54 inasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Amina. Wamesikia neno la Mungu. Tunamwona huyu mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa ni mtu aliyejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na alivyokuwa amejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna sehemu aliwaambia, alikuwa anazungumza nao kuhusu Mungu anasema nini. Lakini baada ya yale maneno ya Stefano kuyazungumza, ukianzia ile sura ya 54, ya 51 inasema kwamba enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao walikuwa wale waliotahiriwa habari za kuja kwa, waliotabiriwa habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Ndugu zangu katika Kristo, kumbe huyu mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa anawaambia kuhusu namna walivyomsulubisha Bwana, walivyopewa habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wao waliyapokea haya maneno ya Mungu kupitia nani? Malaika, kwamba yupo atakayekuja kwa ajili ya ulimwengu huu. Lakini kwa maneno aliyokuwa anawaambia Stefano, bado wao hawakuwa na nini, nakwambia walikuwa na shingo ngumu. Na Stefano alivyozungumza vile, tunakuja sasa kusoma ile 54 nasema kwamba basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Kumbe saa ingine mimi ninaweza nikawa ninawakilisha kitu kizuri kwa watu wengine, lakini kwa sababu ndani yao, kwa sababu kumejaa uovu, wanachukulia hali ya kufanya nini, huyu mtu labda kwa nini sisi atuambie hivi, anajifanya yeye ni mtakatifu sana. Lakini tunaona kwamba huyu mtakatifu, huyu Stefano alikuwa ni mtu aliyejawa na nini? Na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kuwaeleza wale wakamsagia meno, wakatamani kumuua.
Wakatafuta njia ya namna ya kumwangamiza. Na tukiendelea mbele tunaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyofanya. Tuendelee mpaka 50 na mpaka 60. Anasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Ndugu zangu katika Kristo, kumbe huu msamaha tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kustahimili yale makwazo tunayokutana nayo. Maanake bila kumtumia Roho Mtakatifu hata kusamehe huwezi. Tunaona huyu Roho Mtakatifu huyu Stefano alikuwa amejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mbinguni. Akaona upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, japokuwa hawa watu walikuwa na nia ovu kwa Stefano na anawakilisha ule ujumbe wa Mungu aliokuwa ameambiwa awaeleze wale watu, wao wanakuja na ile nia ovu kwamba huyu mtu ni mtu anajiinua, labda anafanya hiki, lakini yeye kwa unyenyekevu wake bado anaona fursa katika ile changamoto anayokutana nayo. Anauona utukufu wa Mungu, anasema na mwana wa Adamu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mauzi aliyokutana nayo Stefano hayakumfanya apate changamoto au kusema kwamba mimi hawa watu wananifanyia hivi, siwezi kuwasamehe. Lakini Stefano anaona fursa kwamba kumbe katika changamoto hii upo uwepo wa Mungu ndani yake. Mara nyingi tunapokutana na changamoto kama hizi za kuchukiwa, kuletewa maneno ambayo saa nyingine labda mtu anaweza akakaa tu akasema bwana fulani nilimwona alifanya hivi. Mwingine anaweza akatoa hata ushahidi wa uongo kwamba huyu mtu nilimwona alifanya hivi, lakini kwa namna huo ushuhuda unaoletwa wewe ukufanye wewe kuona fursa mbele za Mungu. Maana yake unapoachilia na kusamehe, hata kama unasikia kwamba fulani ananisema hivi, fulani anasema hivi, wewe samehe na uachilie, alafu endelea kutafuta.